Kwamba wanafanya maboresho ya kikosi, na katika moja ya maeneo nyeti kabisa kwenye hayo maboresho ni eneo la technical staff.
Kwani Meki imekuwaje?
Meki nitakuja kueleza na Meki utakuwa unamuona sana tu hapa Dodoma.
Eh? Ah?
Atakuwa anakuja sana.
Eh.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu kama ambavyo nimesema kwamba msimu unaenda kuanza msimu mpya, msimu 2024-2025.
Mhm.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile kila timu inataka kuona namna gani ambavyo inaweza ikajizatiti kwenye idara mbalimbali. Sasa kwa Singida Black Stars wao wameona waanze na idara muhimu, idara ya coaching ambayo kwa kiasi kikubwa ndo inabeba taswira nzima ya timu kwamba inapaswa kuwa wapi, kwa sababu kwenye idara ya coaching ukiwa na kocha mzuri maana yake utakuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo, and then matokeo yatakufanya msimu ukiisha uwe kwenye nafasi nzuri, lakini matokeo pia yataendelea kuvutia wachezaji wengine wazuri na hata investors kwenye timu.
Ya timu.
Kwa hiyo kwa Singida Black Stars walichokifanya ni kitu chanya sana, lakini ukimwangalia Aussems ni kocha ambaye tayari ana uzoefu mkubwa sana, ana tajriba kubwa sana, amefundisha Simba kwa mafanikio na ni kocha ambaye tayari ameshawahi kuchukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unatarajia kwamba ule uzoefu ambao aliwahi kupata akiwa Tanzania kwa namna moja ama nyingine, bila shaka utamsaidia kwenye kujua namna gani ambavyo anaweza akaitransform klabu ya Singida Black Stars. Ingawa bado mimi kwa mtazamo wangu nafikiri swala la muda ni changamoto. Unajua kocha kumpa mwaka mmoja, hiyo ni changamoto kubwa sana.
Mm. Ni muda mchache.
Muda mchache. Mimi nilikuwa naamini kama Singida ungeweza kumpa project ya miaka 2 au miaka 3 ingeweza kuwa na mashiko zaidi, kwa sababu angeweza kuitengeneza timu ambayo ingeweza kuwa na ushindani kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine, kwa sababu kwa kocha kama Aussems ambaye unampa mwaka mmoja aanze kuingiza falsafa yake ikae kwa wachezaji, timu icheze kama ambavyo anataka chini ya falsafa yake, sidhani kama mwaka mmoja unatosha.
Mm.
Na ndio maana mara nyingi vilabu vingi vinavyowachukua makocha kunakuwa na option ya miaka kuanzia 2 kwenda juu, wakiamini kwamba mwaka mmoja wa kwanza au msimu wa kwanza mara nyingi unakuwa ni kuanza kuitengeneza timu, and then msimu wa pili unakuwa ndo msimu ambao tunataka tuone sasa coaching philosophy ya mwalimu inakuwa inafanya kazi, kwa maana ya kwamba timu iwe inacheza kwa kuakisi fikra za kimbinu za kiufundi za mwalimu. Na hicho ni kitu muhimu sana ambacho nafikiri Singida kwangu mimi watakuwa kwa kiasi kikubwa wanakikosea. Naamini kama Patrick Aussems kwa knowledge kubwa ya football ambayo anayo, experience kubwa ambayo anayo ameipata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kipindi ambacho anafundisha Simba, wangempa muda, maana yake kuna sehemu angeweza kuitengeneza ikawa ni timu ya ushindani, kwa sababu moja ya faida kubwa ambayo Singida Black Stars wanayo ni aina ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana, kwa sababu unapokuwa na quality kubwa ya wachezaji na unapopata kocha ambaye ana quality kubwa, kocha ambaye amefika kwenye daraja la juu ambalo mara nyingi tunapenda kuliita elite, maana yake nini?
Mhm. Ni kweli. Mm.
Maana yake ni kwamba hivi vitu viwili vitachangia kuifanya timu iwe na ushindani mkubwa sana kwenye pitch. Wachezaji bora wanamtengeneza mwalimu bora, mwalimu bora anawatengeneza wachezaji bora. Pep Guardiola aliwahi kusema hivyo. Kwa hiyo kwa muktadha huo nafikiri hapo katikati kungekuwa na muda wa miaka 2 au 3, Aussems Patrick naamini kuna kitu kikubwa ambacho angeki leta kwenye timu ya Singida Black Stars.
Mm.
Lakini all in all we never know, labda anaweza akafanya vizuri kwenye msimu wake wa kwanza and then Singida Black Stars wakaona sasa kuna umuhimu wa kufanya extension ya mkataba wake, kwamba kabla hata mwaka hujaisha anaweza akamuongezea mwaka mwingine.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo amepewa project ya muda mchache ambayo ndani yake Ina wachezaji wazuri, and then tusubiri tuone nini ambacho atakifanya kwenye klabu ya Singida Black Stars.
Mecky Maxime ni kocha mzawa kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania na michezo 30, japo aliingia katikati kwenye kikosi.